Jamani, nini sasa? Kwa mtaki niingie ndani au? Mbona tunaanza kuvutana vutana? Niachie bana. Nikitoka nje vibweka, nikiingia ndani vibweka, nikienda mbali mnataka nirudi hapa hapa. Narudi hapa hapa tena mnanizuia. Kwani mnanizuia? Basi niachieni jamani, nikalale mimi. Hamna mtu aliyenishika. Do, nimeshikwa lakini hakuna aliyenishika. Hii badilisha nguo. Sasa nimeingiaje kwenye kitasa? Ah, sasa hivi wakulungu mnaingia kwenye milango. Eh? Muona mmenichania nguo yangu? Muona mmenichania nguo? Yaani nguo mpya imetoboka. Alafu ndoka kizembe. Alafu cheki ilivyo. Sasa jinsi alivyoitoboa toboa, baba kisha kitu kama love, yani upendo, yani ina maana amenimind, amenipenda au sio? Kwa sababu kikawaida kawaida kile kitasa pale kipo juu. Umeona? Haiwezekani mpaka ije kukamata hapa ije kuchana nguo. Ina maana majini yenyewe haya yalikopo humu ndani yamenikamata pap, alafu yakategesha pale yakatoboa. Kukomoana tu, kukomoana tu. Mwenye nimepita zangu Manzese kule sagula sagula, mtu anaimba kabisa, ah, sagula sagula mama oye kurutu, nikapata buku mbili. Sasa tena hivi nakuja nachanika hapa, kwenda kupiga kilaka hapa, haiwezi kuonekana mma tena kinanda. Yaani lazima itaonekana kwamba wewe umechoka, unavaa nguo ambazo zimechoka, zina viraka matochi. Ndo haya hapa. Hii nyumba sijui na nini. Sasa nitakuja kuwalipisha. Msijifanye wajanja, hizi nguo gharama hizi. Oh, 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 sana. Hii nyumba ukiendelea kukaa utakufa. Kwa nini? Nyumba ni ya udhulumishi. Wenye nyumba walimuua na kumzika humu humu ndani. Kwa hiyo kila anayekaa katika hii nyumba anapata tabu sana. Unatakiwa uame. Sasa kwani mimi ndo nilizulumisha mimi? Siami humu. Utakufa. Sifi. Utakufa. Sifi. Utakufa. Sifi.
Hey! Taratibu jamani, milango hii ambao. Njoo. Kwenye nyumba hii unatakiwa mhame.
Kwa nini tuame?
Tumeshaongea na kaka yako.
Umeongea naye nini? Yaani vipi mpaka tuame?
Maelezo yote kaka yako anayo.
Ah, sasa kama umeshamwambia kila kitu wewe unanifuata mimi unaniambia kwa nini? Ili iweje? Basi mfuate mwenyewe Aladini, ongea naye, sio mnanifuata tena mimi kwa sababu nakuuliza bana kuna nini? Niambie kina ambacho kinasababisha mpaka sisi tuame. Hutaki kusema. Mimi nikuelewe vipi sasa? Niambie bana kuna moja mbili tatu. Hutaki, unafuata oh nishaongea na bro wako, nishaongea na bro wako. Mimi nikuelewe vipi? Tushachoka bana. Hao mazegeleo ambayo mnatuletea basi tumeshachoka.
Wewe jeuri eh?
Eh, mimi jeuri. Kwa sababu nakuuliza hutaki kunijibu, wewe ndio jeuri.
Sasa cha moto tutakiona.
Cha moto bro. Mpaka vya baridi tumeshakutana navyo, usitusumbue bwana. Tumeshachoka, tumeshawachoka yani. Kila siku tunakuwa tunashana vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo mwanangu wewe unielewi au? Si maelezo nishakupatia tayari au hujalizika?
Ndio kama mnachoshana choshana tu.
Kwa nini unanifungia mlango? Kwa nini unanifungia mlango sasa? Eh? Yaani mimi naingia ndani unafunga mlango.
Ni wewe. Sawa, lakini nashindwa kuelewa ni wewe.
Usilete hizo bwana. Unanipanda kichwani? Usinishike, si ndo mimi hapa? Wewe unafikiri nimekutana na mazegele gani hapa?
Njoo, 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 njoo tuongee, njoo tuongee.
Kwa nini unakuwa hivyo? Wewe unajua mimi nimekutana na masaibu gani huko? Eh?
Sawa, njoo tuongee.
Sio hivyo bwana, siku nyingine bwana.
Sasa mimi ningejuaje? Eh? Kwa sababu lilonitokea mimi huwezi kulijua.
Wewe unakijua mimi nilichokutana nacho?
Nitajuaje sasa?
Sasa mimi nitajuaje wewe umekutana na nini?
Sikiliza bwana. Sawa Aladini, unanisikia vizuri?
Eh. Nakusikia.
Ni wewe lakini.
Ni mimi hapa eh.
Hapa tunatakiwa tuhame na kila kitu wewe unakijua.
Hey. Ha, yeba. Yaani kuhusiana na hilo swala ndio amekuja amenitokea hapo, mimi wananiambia kwamba oh, natakiwa ndani muame, sijui kuna mtu kafa, kazikwa mumo ndani, sijui nyumba uzurumisha na sasa sisi inatuhusu nini? What is what?
Yaani basi mimi wamekuwa wananisumbua na numiza akili yangu. Wewe si mnatakiwa muhame, kuna vitu vya msingi ambavyo tumeshaongea na kaka yako, kumbe vitu vyenyewe vya kutishana tishana tu.
Tunatishana tishana kwanza, wanajichanganya wenyewe, wanajisumbua kila siku. Mambo yenyewe si ndio haya haya tu. Wewe unafikiri nyumba kama hii bei rahisi utaipata wapi?
Sio. Eti alafu sisi wanaona mapunguani wanajibadilisha badilisha, wanajipa tabu kututisha tisha tu. Mimi nishachoka bwana.
Nisha tumekaa uswahilini huko na wachai, lakini uchai wao ni kidogo sio kama huu. Umeelewa vizuri bwana? Na tuliweza kuvumilia. Sasa jumba kama hili
Sisi ndio hapo na tuna maji, hatuhami humu ndani. Wacha endelee na mazingira yao, kila kitu watakachokifanya sisi hatuogopi na hatuhami humu ndani, tunaonyeshana ubabe tu. Bwana humu hatuhami. Mimi wamenikera sana.
ah, wafanya wanavyofanya, lakini mimi humu ndani ni no way out, no problem, yani si ami. Tena ngoja kabisa nicheki na mamuvi. TV yangu mimi washazima washazima ya raha. TV hapa. Ha? Hai. Oya! TV hamna.
Shazoea hao.
Ah, hii hatari TV wameayushaje sasa hii?
Sikuelewi Aladini.
Baba, hii kali TV hamna.
Eh?
TV hamna.
Vipi bwana? Mbona unapiga makelele wakati tunajua masharti ya hii nyumba ni nini?
Hebu sikiliza.
Eh?
Kuwa serious, usilete masiara masiara.
Masiara gani?
Nakwambia TV hapo hakuna, imeondoka. Wewe unaniambia eti ah, maana yake nini bwana?
Sasa mimi nimeleta masiara gani ambayo wewe unayazungumza mpaka sasa hivi? Kipi ambacho nimekukosea?
Hicho unachonijibu nakwambia TV pale hakuna.
Sasa mbona vitu vya kawaida tu hivyo Zoi ndugu yangu? TV kupotea ndo nashangaa. Acha uoga wako bwana, huo ni uoga unakusumbua.
Mimi nimekuja na uoga hapa.
Alafu wewe ndo mtu mkubwa, mtu mzima ambaye mimi nakutegemea. Mimi mdogo wako. Unapokuwa wewe unaogopa, mimi niende wapi?
Mimi ninachokiwaza ile TV bei yake ni 1,200,000. 1,200,000 sasa tunaipata wapi? Eh?
Aladini, masuala ya gharama ya bei haisaidii kitu chochote. Hiyo TV itarudi, ni vitu vya kawaida tu hivyo. Zoea bwana, acha uoga wako.
1,200,000 unaipata wapi sasa kwenda kununua TV kama ile?
Aladini, mbona ubadiliki ndugu yangu? Sisi tunakutana navyo kila siku mwao.
Nimebadilika.
Huwezi kubadilika kwa sababu wewe ni muoga.
Sasa unataka mimi nibadilikeje?
Hebu acha uoga bwana, hivyo vitu vitarudi. Mimi niache niendelee na mambo yangu.
Baba, be serious. There is TV empty there.
Now I'm serious.
Umeona? Ni ubao mtupu, ukuta mweupe kabisa hivi kama nguo ya nesi. Haipo pale, wameng'oa mpaka stendi. Haiwezekani bwana kitu kama hicho bwana. Huku kunaonekana kuna majini tayari wezi. Watachukua TV hiyo leo, umeona? Watakuja tamalizia zile speaker, watakuja tabeba friji. Kuna siku tutatoka hapo hakuna cha sofa wala kitu chochote. Ukipiga kelele sauti inajirudia mwangu.
Hebu acha masiara bwana.
Unajua jamaa wako serious, wamekwambia pale tuame au kufa, tuchague moja. Kama uko tayari tufe baridi barafu, njoo uangalie TV kama ipo. Njoo.
Hii TV itarudi. Huo ni uoga wako. Au amekufunga tu uso na masikio yako usielewe kitu chochote. Haya ni mazingara. Kama wale wakina Mbwindo wale waliamba ya mfipa, liamba ya mfipa, liamba ya mfipa.
Ah, wale wakalia kole Bwindo liamba liamba lia mfipa.
Wanachukua lile gazeti leo wanalisokota wanaliweka hivi juu. Wanaanza kuita kwa Wahindi, kwa Waarabu, kwa wazee wa Kariakoo, wale matajiri matajiri wote, jaza miela, leta misaa, vitu kibao hivi. Kibwena vinajaa kwenye ile nani, ile karatasi lile. Sawa bana, na hizo hela ukipata hata hizo saa huwezi kuzitumia.
Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wanatuletea habari za Bwindo liamba liamba lia mfipa ndio hiyo.
Swa dakta kabisa, haya ni mazingira ombwe. Sawa bana, ndio maana unakuta hata yule ambaye anasokota ile gazeti analiweka hivi juu anaanza kuita hizo hela, anaita vitu vya thamani vyote. Ukimwangalia chini kavaa kanda mbili. Maisha yake chalala, yani ana lolote.
Ah. Ah, sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Sawa bwana.
Mimi hapa kikubwa ninachotakiwa kufanya ni kuwashukuru hawa mabwana. Jamani wakulungwa, sawa, nashukuru kwa kurudisha TV, asanteni sana.
Aladini, acha kupiga kelele, mbona hivyo lakini?
Sasa wao ndio walichukua hii TV wameirudisha, sina washukuru, tatizo liko wapi?
Wewe si unajua masharti ya hii nyumba lakini au hujui hilo?
Ah, masharti ya nyuma ndio, lakini kumbuka hii TV iliibiwa. Mimi roho yangu wewe hujui tulipokuwa hujui. Ilikuwa inaning'inia kwenye mfuko wa shati.
Ndio maana mimi nikakuondoa wasiwasi. TV itarudi na ni mazingira ombwe, ndio hii hapa imerudi sasa. Au na mimi nikuanzishie michezo ya mazingira ombwe hapa?
Ah, mazingira umbo sitaki.
Sasa tulia. Usio na papala wala nini.
Sasa hebu ngoja kwanza.
Nini tena nini?
Yaani hadi stendi walitoaje toaje hapa ndio kitu ambacho nafikiria.
Wewe ndugu yangu, ina maana uelewi au nirudie tena kuanza kukuelezea upya?
Ah. Majini.
Achana nao, njoo. Njoo. Aladini. Hivi.
Eh?
Sasa hivi TV inaweza ikapoteaje pale?
Wewe wakuuliza TV inaweza kapotea, si ndio ulikuwa unabishabisha pale au sio wewe?
Unajua siku zote lazima mtu ujiamini. Kwa mimi nilikuwa tunajiondoa wasiwasi na hofu. Na vile vile kukuondoa mashaka yako uliokuwa nayo kwamba si TV imepotea, si imeenda wapi haijulikani. Sawa bwana, lazima nijiamini. Na ndio maana nakuwa najihofia, je, kweli ilipotea au ilikuwepo?
He? Jamani, si ndio alikuwa shababu wewe anasema oh mazingira umbwe bwindo bwindo. Si ndio wewe jamani?
Mimi ni jasiri sio muoga. Sawa, na ndio maana siku zote mwanaume lazima ajiamini. Na ndio maana nilikuwa nakuondoa wasiwasi na hofu.
Kwa hiyo wewe sio muoga, wewe ni jasiri. Jasiri ni wale ndo wameimba ile na na ni na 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 maili maili ndo wewe.
Ndio mimi hapa.
Ah.
Najiamini sana. Kwa hiyo acha uoga, acha kuwa na ngendembo nyingi.
Okay. Kweli wewe maili. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Display off, closed for everything. Turudi katika swala zima la kifo. Tumeambiwa sisi tunatakiwa tufe.
Nani afe?
Unajua ukifa ndio umeondoka, ujue TV yenyewe tunaiacha hiyo, tunasema inaibiwa ibiwa. Sio kila kitu kinabaki.
Walikwambia wewe?
Kwa hiyo maana umejisaulisha au tufe au tuame, tuchague moja. Kama tunaendelea kukaa humu, it is all over dead.
Aladini, acha uoga wako bwana. Wale wanatutisha tu. Sawa. Na ndio maana wanachukua vitu vyetu wanavipoteza wanarudisha. Na ndio maana hata TV hapo imerudi. Wale ni waoga. Kwa hiyo wewe hutaki kuogopa. Sawa bwana.
Waoga wewe.
Kwa hata swala la kusema si mtakufa, si mtafanyaje, hatufi. Wanatutisha tu.
Wanatutisha sasa.
Wewe kufa.
Mi sijasema hayo mambo kama wanatutisha au kama wao waoga, sijazungumza. Mimi ninawapenda.
Wapende.
Nawapenda sana washikaji zangu.
Utajuta, wewe utajuta.
Wewe utatoka tu usiku utakuta tunapiga story hapa. Tunaelekezana na nini mambo yanaendaje. Sasa wewe unajifanya kuwasema sema wewe. Shauri lako.
Kuona nibadilikie.
Muda sio mrefu tutaupiga huu.
Kuona nikataa au sio?
Nakwambia kweli mdogo wangu. Sikiliza.
Sishane bwana.
Hebu kaniletee maji kwanza nishushe tempa. Maji kurudi kwa TV sio masiara.
Maji anashusha tempa ndugu yangu.
Kaniletee maji ya kunywa. Tufanye maji yangu basi, sio maji ya kunywa. Ninywe.
Sawa. Kuletea. Kaza.
Nati. Umeona sasa? Yaani TV kama ungeondoka ungetogea tabu sana sisi. I love my TV. Haya ndo haupo, jioni tunashindwa kuangalia taarifa habari, vitu vya msingi vinavyoendelea katika nchi yetu. Kunaendelea nini kwa wenzetu? Tunaangalia kupitia TV. Sasa TV bwana kuwa kuungwa ndo mmeshaichukua tayari. Tunaanza kuhangaika na video. Huko nje Fyo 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 fyo, unakuta sasa kiredio kenyewe mara betri zimekata. Haya, gonga gonga betri hizo sometime, kesho yake asubuhi tuweke juu ya bati, zipigwe juu. Haya, jua hakuna, mnang'ata betri ngi ngi ngi, unazirudishia tena. Sasa ukutane na antena yenyewe mbovu. Ndio shughuli unatafuta, yani unaweza ukaja kuipata hiyo frequency pale juu kwenye geti juu kabisa. Kwa kiredio kining'inie, mara kunguru kaja kakibeba. Kasema we hatari, unaambiwa kulungwa TV siondoke.
Mtu mzima Aladini kama yule jamani na kitambi chake. Yaani unajua kuna wakati mwingine waga najikuta tu nacheka, akaanza kukimbia na uoga wake na kile kitambi kuju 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 kuju. Haya sasa unaniagiza maji. Unaogopa hata maji kuja kuchukua kweli. Yaani wewe vitu vingine vinafurahisha sana. Haya bwana. Siri ya ndani itabaki ndani, maana kuna mengi yanaendelea. Oh, siri ya ndani itabaki ndani, maana kuna mengi yanaendelea. Oh, siri ya ndani itabaki ndani, yanaendelea. Oh.
Megoma kwa na we tayari huko. Ha? Wewe ndo jasiri wewe. Unaweka glasi moja kwenye friji. We njoo huku. Vipi? Eh? Mbona hivyo umebadilika ghafla?
Bro, nimekutana na kitu cha ajabu kikubwa sana.
Kitu kipi kikubwa kwenye friji kuna glass tu?
Sikiliza bwana. Mimi umeniagiza nikachukue maji vizuri kwenye friji. Nimefika nafungua nakutana na kichwa chako. Kichwa chako mwenyewe kabisa.
Kichwa kipi?
Kipi? Kipi kusikitishacho? Masikio yanasikiliza, pua inanengeneka, mdomo unaongea. Kichwa chako kabisa na vindevu vyako hivyo Aladini. Mimi naogopa bwana.
Kichwa changu hiki. Kwa hiyo sasa ndo unaogopa hivyo? Unakuja una shoku, una hema kama mtoto wa kike kapokea tuzo ya umisi.
Mwacha bwana masiala yako unajua.
Wewe relax wewe. Wewe ni jasiri mahili mwenyewe umezungumza hapa. Au si mazingira umbwe tu hayo.
Masinga ombwe.
Bwindo waliambalia mfipa. Wakaliako.
Sawa.
Ndio kilichotokea huko. Sasa wewe unaogopa kitu gani? Sasa hivi hapo umetoka kuniambia mimi au?
Haya sawa sasa. Hicho kichwa kinasema hivi. Kwa hiyo tumegoma kuhama.
Hayo ni mambo ya kutishana tishana tu kama ulivyokuwa unazungumza. Kuhama hatuwezi kuhama. Tutaendelea kukaa hapa hapa, cha mtema kuni tutakiona. Wenyewe anakuambia cha moto sijui tutakipata. Tutulie tu baba.
Kwa hiyo unachukua vitu rahisi rahisi tu. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nahisi kabisa hata vyakula ambavyo tunakula humu ndani sio vya kawaida. Haiwezekani kichwa mpaka tunakuta kwenye friji, na maana hata vyakula vitakuwa sio vya kawaida.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mungu unakula kichwa changu?
Ah, sio kichwa chako. Unajua hata chakula ambacho unakula pale siku ile kikayeyuka. Usikute ni hao wanatufanyia michezo michezo ya ajabu ajabu.
Chakula sasa hivi katika hii nyumba ukikiweka usikicheleweshe, unakipiga chote faster, kwa sababu ukisema delay delay wanakibeba. Ndakula wao.
Unakulaje chakula?
Na mdomo. Embe.
Wewe jeuri yako tu.
Sasa nakuletea jeuri ipi? Nakuletea mimi jeuri.
Sasa mimi nakwambia vitu vya msingi ndugu yangu, nimekutana na vitu vya ajabu.
Sawa, hivyo vitu vya msingi unataka kujenga nini?
Nani? Nenda afungue.
Nani?
Wewe.
Siendi.
Na?
Anagongaje mlango huyu?
Ngoja basi. Tulia, tunakuja.